Watu mnakimbilia kuolewa, jiko hamliwezi. Manake nako, manake kuolewa nako kwataka ufundi.
Mtihani.
So unaolewa tu ili mradi olewa, unataka uwe fundi kwenye kila kitu. So fundi wa maneno tu na ujeuri na mambo mengine, unataka fundi uwe fundi jikoni.
Au na mambo mengine.
Lakini si fundi tu, ni fundi wa mapishi gani?
Hilo nalo neno.
Maana mapishi yanatofautiana. Unajua kuna mtu mwingine anaweza sana vitu vya mchuzi, sijui mawali, manini, ukimpa vitu vikavu hawezi.
Ni kweli.
Na kuna mwingine hodari wa vitu vikavu. Atapika vitafuno, atapika si vitu gani.
Vingine ukimpa.
Like, hawezi, lakini kuna mwingine vyote. Kwa hiyo sasa tunapokuambia makungwi, mkuwafundisha wari wenu, wafundisheni pia na mapishi aina zote.
Maana mtu ndo kashaingia kwenye ndoa tena, Ramadhani ile pale, haya muda wa kupika futari. Nishaonaga pia kuna mtu kaunguza si sambusa, bwana analalamika tena. No, sio sambusa, nadhani alipika chapati. Sasa chapati ina mapembe, ina kona umi. Bwana haelewi hizi ni sambusa ni chapati.
Na ndio maana unakuta baada ya Ramadhani wengi wanaachika, maana mwanaume anavumilia zile futari.
Ngumu.
Futari kama hiyo kweli. Unaweza kumvumilia mwanamke wa namna hiyo kwa mapishi hayo. Hem, sema mwenyewe Mariam.
Najua lile tambi linaenda kuganda tumboni vile vile.
Utumboni. Halafu alikorogaje kwanza?
Ndio nini kwenda waenda kumlisha mtoto wa mwenzako jambo gani lile?
Alikuwa na ujasiri gani? Alikoroga vipi hizo tambi? Na maana zidisha maji au alikuwa na songa kama ugali? Mimi sijaelewa.
Ah, mambo ni mengi.
Na si huyo tu, kuna mwingine anakupikia muhogo. Muhogo unarojeka unakuwa kama uji. Ndio. Unatengwa tena, mama ana mbwembwe huyo, ukimwona na vitenga hapo mezani. Mpaka unasema hivyo vinavyopikwa leo kiboko mtume.
Uzuri wa dunia tulionayo sasa hivi ya utandawazi, teknolojia imechukua nafasi kubwa na imekuwa ikirahisisha vitu vingi sana, ikiwemo kujifunza chochote kile ambacho unataka kujifunza, kuanzia masomo ya darasani mpaka maisha, ujuzi wa maisha, ujuzi mbalimbali. Na tukizungumzia ujuzi mbalimbali wa kimaisha ndo tunazungumzia masuala kama mapishi umi. Mtu unaweza ukaingia YouTube, ukaingia kwenye mitandao kama Instagram, kuna watengeneza maudhui wengi sasa hivi wanafundisha kila kitu. Kuna watu kwa ajili ya mapishi tu. Ukiingia YouTube pale umi unafundishwa kuanzia hatua ya kwanza unavyowasha jiko mpaka unavyolizima chakula kinapokuwa kimeiva. Kwa hiyo una uwezo wa kujifunza vitu vingi. Hata hayo mapishi madogo unayoyajua, ukitaka kuongeza ujuzi zaidi, ukitaka kujifunza vitu vingi zaidi, basi unaweza ukajifunza kupitia simu yako hiyo hiyo ya mkononi na bando hilo hilo ambalo linakufanya unashinda labda Instagram, unaangalia tu umbea, unafanya nini, unaweza ukajifunza vitu vingi na ukawa bora katika maeneo tofauti kwenye ujuzi wa kimaisha ambao ni muhimu sana sasa hivi. Kwa hiyo wari wetu tunawaambia wale ambao wameingia kwenye ndoa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kila pishi analojaribu mambo hayaendi, anaishia kutoa boko.
Ramadhani.
Kuna mtu nasikia aliwaalika watu nyumbani kwake. Kaka zangu mmekuja, wametoka nchi moja wameenda nchi nyingine, wote ni Watanzania lakini wanaishi nje.
Jamani.
Sasa wale wengine wametoka nchi nyingine wanaenda kwenye nchi ya huyo dada anayoishi. Kwa akasema, kaka zangu mmekuja, lazima mje niwapikie. Si unajua tena Watanzania mmekutana, lazima mje niwapikie, lazima mje niwapikie. Hey, dada we, wakaenda kupikiwa ule sio ubwabwa.
Wale uliosimama tumboni. Uliosimama tumboni.
Kama tope. Umi nasikia kama tope, watu wamekaa wanakonyezana. Bibie tena anaingia na kutoka na kwamba huu mchele umekaa sana huu. Huu mchele naona umekaa sana hata siuelewi ulivyokaa. Aibu. Manake hiyo shughuli ya kuambia watu nataka kuwapikia imezungumzwa mwezi mzima. Mkija lazima niwapikie. Nakwambia njoni niwapikie, njoni niwapikie.
Watu wakafanya hamu. Unajua vile ukishaambiwa enda kupikiwa. Sio unajua mambo ya wanaume. Mtu ana imagine chakula kizuri kichwani.
Watu wamefika pale. Wamefika pale wanatoka, nasikia wananongonezana, mwingine anasema jamani hii ni gundi. Tutoke hapa tukatafute kitu tuyeyushe ya mambo kutumboni, maana mambo hayaeleweki.
Watoto wa matumbo.
Watu wataumwa matumbo, nakwambia ubwabwa umeshikana haueleweki.
Boko boko si boko boko.
Boko boko sio boko boko. Japo wakati mwingine ume kwenye mapishi, wakati mwingine unaweza yakaamua kukudhalilisha tu, hasa ile siku ambayo umepania.
Mkono huo unatereza.
Hata mimi
Lakini sasa huwezi ukawa nani ukawa kama tope hata kama.
kuna mtu ilitokea nyumbani kwangu. Kila siku alikuwa anasema nitakuja niwapikie pilau. Kila akija nyumbani kwangu alikuwa anakula chakula kizuri sana. Kwa kila akija anasema na mimi nitakuja kuwapikia siku moja pilau langu mle. Sikujua ilikuwa lengo, nadhani yeye ilikuwa nzuri tu kwa maana mimi nataka nije niwapikie pilau langu mje mle. Siku hiyo pilau dada kwanza yani nani Pishi la kwanza, yani ile kutupa hamu, pilau lilikuwa na nyama za kutosha.
Aliletea nyanya. Ehe.
Nyama zote tumemwachia pale. Naye alitoa boko dada. Lile pilau lilikaa wiki nzima haliliki. Umi wiki nzima pilau haliishi. Maanake unajua sisi, mimi mfano nyumbani kwangu, mimi swala la kutupa chakula hapana kwa kweli. Mtakwangua, tutakwangua mpaka ukoko, tutakula. Hakuna biashara ya kutupa chakula.
Ya kutupa chakula.
Haijalishi chakula kikoje, kimetokaje, basi kitaliwa mpaka kiishe. Kile chakula kilikaa wiki nzima kwenye friji. Maanake hailiki, tope sio tope. Kwa saa nyingine sijui mtu akipania sana vitu vinakuwa haviendi au ni nini ume.
Wakati mwingine hata kama umepania sana huwezi ukakosea vitu vyote.
Hilo nalo neno.
Sawa eh?
Kama we ni mpishi, huwezi kukosea vitu vyote.
Huwezi kukosea vitu vyote. Kuna namna tu unaweza ukasema hapa labda chumvi imezidi sana kidogo, mkono umetereza, lakini sio kukosea complete. Kwa sisi wapishi tunaojua kupika, hilo haliwezekani. Na kwa sababu ni chakula tu cha nyumbani, sio cha shughulini, huwezi sema kwamba kuna watu wamesimama pale wamechezea. Maana kwenye mashughuli kuna vitu vingi, wali hauivi, sio vitu gani, mpaka watu wanatia mkaa, wanatia ndimu, hivyo ni vitu vya kawaida kwa wapi?
Eti nasikia jamani. Chumvi dada Ya mawe.
Kwa shughuli. Lakini kwa vyakula vya nyumbani tu, huyo si mpishi. Yaani kuna wale watu ambao wanapenda sifa kwamba mimi, au labda yeye kwa level yake anahisi pale ndo kashamaliza kupika.
Hiyo ni pointi nyingine ya msingi ambayo umeiongea. Inawezekana wakati wewe umeona kibaya, yeye pale kwake ndo kapika kweli kweli.
Umeelewa? Yaani kuna namna ambayo wewe umetengeneza chakula chako kizuri kichwani na unaenda kukutana na chakula cha ajabu, lakini yeye mwenzako ndo kamaliza ufundi wote pale.
Kweli.
Na ndio maana mnaambiwa wanawake msikimbie jiko. Ukifundishwa fundishika.
Hilo nalo neno.
Mwanamke haachiki kwa kukosa kupika. Mwanamke anaachika kwa mengine. Yaani wewe achika kwa mengine kabisa, lakini usiachike kwamba uambiwe wewe ni mchafu ama hujui kupika.
Kweli. Aibu na hiyo ya uchafu.
Sawa eh? Kuna wanawake ambao mtu jikoni kwake sawa ndio amepika chakula mapishi yake, lakini unakuta maganda ya nyanya yako sehemu moja, na kama hivi kwenye hizi iftari tunakuja kuzungumza sasa hapa. Maanake kuna sisi wengine ambao mtu unasikia kinyaa. Mimi binafsi nikija nikikuta sufuria na mafuta miganda jiko chafu, yani automatic pale pale, hata kama nilikuwa na njaa kiasi gani, chakula hakishuki kabisa.
Yaani hovyo hovyo. Inaisha.
Huwa napenda kuangalia mazingira masafi ya chakula ambayo wewe unayaandaa kuwapikia watu ama kujipikia wewe mwenyewe. Pia kiafya ni nzuri. Kuna watu ukienda kwenye majiko yao sasa hivi kweli ndio tuko kwenye Ramadhani, wakati mwingine mtu unachoka. Sasa ndio maganda ya miogo na nyanya watupe hapo hapo jikoni wakati unapika. Mariam, maganda ya nyanya, maganda ya miogo, maganda ya vitunguu, kuna maji yamemwagika hapo.
Umi mtu anapika hajamaliza, lakini beseni limejaa vyombo vichafu.
Yote yamemwagikia hapo.
Yaani mimi sijaelewa ile point ya mtu anapika mavyombo yote ndani yanachafuka pale.
Ulishawahi kuona mtu anachuja nazi, ile nazi ya kawaida, ile nazi ya tunda, yale machicha yametapakaa kila sehemu, ile mikono? Maanake unatakiwa ukishaanza kupika chakula kingine lazima unawe mikono vizuri, ufunike nywele zako. Lakini dada, hao wapishi wanaotupikia hivyo vyakula kwenye hayo majiko, utasema ya Rabbi, simama, sitakaa nile tena hichi chakula. Jamani, mnatuchosha, mnatufanya, mnatukinaisha. Mtu anawahi kumaliza kunao, unasema umeshiba, nimekinai. Kumbe alipita pale jikoni akaangalia ile hali ya jiko jinsi lilivyo.
Sasa niambie, ndo huyo mume tena.
Acheni uchafu.
Ila wanaume nao kuna namna wanavumilia vitu vingi, tunavumiliana maanake ndo anaangalia.
Hivi wewe mafuta ya nyama kwa kange samaki, afu namwekea mtu ajideni hodari wa mapishi. Mafuta ya samaki sijui ya nyama kwa kange samaki kweli, eh? Alafu aliyemwambia mtu akipika anarundika mavitu yote anika pale pale. Yale matambara ya vijikoni, vile vitambaa vya jikoni, jamani, vitambaa vya jikoni
Nakwambia vyombo vichafu ume vimemzunguka, vikitambaa kilikuwa cheupe kimebadilika kimekuwa na rangi ya maziwa.
Ni cheusi fi, hakieleweki. Vile vitambaa jamani, tunawakumbusha wapishi mnaopika jikoni, mnaojifanya mahodari wa kupika.
Fueni
Sawa, unaweza kuwa unajua kupika, usafi unao hapo jikoni eh? Usafi unao, unapika kwa mazingira gani? Maana mwingine akiwa na kandangano tena ndo kashajishika huku tena mtu ana masimu anakashika simu. Jamani, huo ni uchafu. Hem, tupikieni iftari katika mazingira mazuri. Mtu akija enjoy chakula, afurahi, aangalie kuanzia mazingira ya jiko, nyumbani yako mazuri, wewe mwenyewe umekuwa msafi, sio jikoni maanzi, vyombo vimejaa hapo, vyombo si vya tangia daku, vyombo si vya, ukiulizwa nini, oh na swaumu. Sasa swaumu ndo nani alikwambia uchelewe kupika iftari? Maana kuna wale wazima moto sasa.
uvivu.
Anakimbi, analala. Ikifika saa 10 Dadako ndo anajitia kwenda kuandaa futari.
Ndo yale tuliyasema jana, kuna mtu anatafuta kitu ambacho kitamfanya muda uende haraka. Kwa hiyo kama ni kulala, atalala we mpaka saa 9, akikurupuka hapo ndo anaanza kuhangaika, nini nipike, nifanyeje? Kwa ile ikifika saa 10 vitu vingi anatakiwa kupika, ndo na uchafu unatokea hapo, na kulipua na kuunguza.
Ndo lazima huku na kandangano. Hujamaliza kandangano. Umemenya viazi, umetupa hapo, hujamaliza viazi, umechukua juice.
Maana mapishi nayo yanahitaji utulivu jamani.
Na mnaotengeneza juice jamani. Okay, ni kweli tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunahitaji kula vizuri, tunahitaji juisi nzuri. Hiyo juisi ya kukaa mnatushika na mikono, mnatukamulia na mikono, hatutaki. Mnatufikirisha wanywaji wa juisi, mnatufikirisha muda wa kufutari. Fanyeni vitu katika mazingira ya safi, ya ubora. Hata wewe mwenyewe unasikia raha. Mtu anakuja jikoni hata hajui kama palipikwa.
Ni kweli.
Lakini wewe unataka mpaka nyumba ya pili mtu akija anajua, maana ukutana na maganda kuanzia mlangoni huo. Uchafu wa vyakula kuanzia mlangoni.
Majirani usifanye hiyo.
Maganda ya maembe mama. Kila kitu, vitu unafanya kusogeza kwa mguu. Maana unahangaika tena kama mja wa dhambi. Hili hujalimaliza umeshika hili. Umechoma andazi ndio leo andazi linatoka limeungua kama mkaa, mara sambusa imekaa upande, badala ya pembe tatu tena imetoka triangle, si imetoka vitu gani? Imetoka sijui square, mtu ajui sambusa gani imetoka square.
Jamani we.
Kuna mtu anaweza kapika sambusa ikatoka square.
Anakuambia kikubwa ladha.
Sasa pata picha ndio unamkuta bi mkubwa na bi mdogo.
Mama.
Wanashindana tena, mume leo mume anakuja kwangu. Mimi ndo bi mkubwa tena. Au wewe bi mkubwa, mimi ni bi mdogo. Wewe bi mkubwa.
Kwa ndo sijaelewa.
Ni mfano.
Sijaelewa.
Wewe ndo bi mkubwa, mimi bi mdogo. Sivuta nikuvute, si hatukai pamoja. Kwa hiyo bi mkubwa tena akija kwako tena bwana tena ndo unajiona wewe ndo hodari wa mapishi, ndo fundi, ndo kila kitu. Manake bila wewe yule bwana asingekuwa vile alivyo. Na mimi huko akija bi mdogo tena ndo na matashtiti kama yote. Ndo hapo watu wakachukua vyakula wakafusha naudi. Wafanya inukie sana.
Makubwa jamani. Chakula tena kimefushwa ule.
Akija tena unafanya kumuholdi bwana tena.
Watu wanazidisha ufundi mpaka wanaharibu.
Manake huyu huko anavutia kwake kama alipika maandazi ya kukata, sijui maharage ya kukata. Huyu tena huko akija bwana bibi ana mbazi za kukata na samaki wa kupaka.
Mambo ya vuta mkuvuti.
Sijui umenielewa. Sasa pata picha, mmoja anajua kupika, mmoja hajui.
Patamu hapo.
Waume zetu walikuwa wagombanishi. Yaani ile iftari ya mama fulani, hata haikuwa iftari bwana. Mke wangu umepika leo.
Hilo nao tutakuja kulizungumza. Jamani, ilikuwa ni salamu tu ya awali. Chechei majirani, karibu kwenye Jirani. Leo ni Ijumaa, tunafunga wiki kwa pamoja tarehe 20 mwezi wa pili 2026. 92.1 Crown FM ndio ambao unaisikiliza, lakini tuko live kwenye YouTube kupitia Crown Media na kupitia kisimbuzi cha Azam TV channel namba 67. Na usiache kutazama pia Crown TV kupitia kisimbuzi cha Azam TV kwa wateja wa Dish channel namba 415, kwa sababu baadaye jioni marudio ya Jirani saa 11 yatakuwa yako pale. Wakati unaandaa iftar, wakati unasogea sogea mida yako ya kufuturu, basi unakuwa unaitazama Jirani, marudio ya vipindi vingine pamoja na kuenjoy kila kinachoonekana kupitia huko. Kinara Mariam Kitosi ndo jina langu, Umi Suleiman Madam Producer, DJ Tracer, tuko na wewe hapa mpaka pale itakapotimia saa 8 kamili za mchana. Tukirudi hapa tunaendelea na jamvi letu mpaka kieleweke. Tutakumbushana tu masuala kadhaa muhimu ambayo tunatakiwa kuyazungumza.
Kwenye channel ya sinema zetu bwana, mambo ni moto. Ni msimu wa 16 wa BSS, kipaji chako kinakupa unachokitaka. Kutoka Mbeya wote tukutane pale tarehe 21, tarehe 22 mwezi wa pili, yani 21 na 22 mwezi wa pili. Sehemu ni moja tu pale pale GR Comfort Hotel. Hakuna kipaji kitaachwa. Kama unajua kucheza mama, unajua kuimba, kuigiza, usibaki Tukuyu mwenzangu. Usibaki Uyole, usibaki Iyunga. Wale wakazi wa nane nane, Tuliani, Mwakibete, Forest, mpaka Mbalizi, njoo, nafasi ni hii hapa. Pia tamthilia ya Kombolela, Noma na Zora bado zinaendelea. Timu ya mauzo itazunguka na mawakala wetu maeneo hayo yote kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 24. Mawakala wanakuwa wako kazini. Azam Sports NBC Premier League inaendelea na mapambano ni makali kweli kweli. CAF Champion na CAF Confederation League zinazidi kupamba moto kwa kishindo zaidi, na michuano yote hii inaruka moja kwa moja hapa hapa, bila kusahau derby ya Kariakoo tarehe 1 mwezi wa 3. Hii Haikwepeki.
Wewe
Lipia mapema kisimbuzi chako kwa shilingi 28,000. Usipitwe na burudani hizi hapa Azam TV, burudani kwa wote.
Ndiyo maana yake ni saa 6:53 majirani, na sisi ni wenyeji wenu mpaka pale saa 8 kamili za mchana. Kwa hiyo tunasindikiza mchana wako na michapo ya hapa na pale. Tuko jamvini na tulilianza jamvi mapema kabisa tukizungumzia namna ambavyo watu wanashare mapishi huko kwenye mitandao ya kijamii wakijinasibu vile ambavyo wanapikia wengine waume zao, wanaandaa iftari tofauti na vitu vingi tu.
Jamani.
Kwa hiyo tukawa tunawakumbusha umuhimu wa kujifunza zaidi na umuhimu wa mwanamke kwenye jiko na usafi pia.
Na usafi pia.
Maanake mwingine mpishi mzuri lakini mazingira hayo hayakushawishi hata kula kile chakula, unasikia tata fulani tu kuwa pale.
Mchafu.
Kwa hiyo usafi, kujua jiko ni muhimu sana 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 kwa mwanamke, lakini pia kuendana na muda. Basi mwingine ni mama tu wa nyumbani, lakini saa 11 ndo anakurupuka kuanza kuandaa iftari. Matokeo yake ndo anaunguza, anachafua mazingira, anashindwa kuwa msafi.
Vyakula haviivi.
Maanake mambo yanaenda haraka haraka tena.
Haviivi.
Adhana imelia, mtu vitu viko jikoni, basi inakuwa mikiki mikiki tu, vitu haviendi sawa.
Bado chakula kiko jikoni. Halafu Mariam, unajua ukisha kufunga pale, ukishasikia mwadhini unatamani upate kitu ule. Lakini ndo naambiwa mama pale jikoni ndo vitu vinatokota. Futari kila siku tunakula saa 1:30. Hata tunaulizana tuko Kigoma, jua limechelewa kuzama.
Jamani, saa 1:30 usiku. Majira yamebadilika.
Majira yamebadilika. Mbona mwadhini tunasikia mwadhana ni mwadhana, muda ni ule ule. Lakini si kila siku tunakula saa 1:30. Haya, daku mtakula saa ngapi? Saa 12 asubuhi. Maana ukishakula iftari pale mwili unanyong'onyea, hutamani kufanya jambo lolote wallahi.
We
Kwa unataka upumzike, mwili unakuwa una relax. Haya, daku unaipika saa ngapi bibi wewe?
ndo hapo sasa.
Tunalisha na saa 12 asubuhi tena tunakuwa tumeifunga, tunakuwa na heka heka jamani. Umuhimu wa usafi na jiko kwa mwanamke ni kitu muhimu, ni kitu kizuri pia. Usipike tu ili mradi, pika chakula chenye ladha, pika chakula kizuri, pika iftari nzuri, kuwa msafi wewe mwenyewe mpaka mazingira ya sehemu ambayo unapikia, kuanzia vyombo, pale ambapo upo, namna gani unaandaa iftari yako. Yani kiukweli kabisa hata kiafya hii ni kitu kizuri na inapendeza pia. Hata unashangaa watu kila siku wanapenda kula kwako. Kuna wafanyabiashara wengine pia, tunaweza tukamalizia hapo. Unashangaa yule ana wateja kama nini, sio kama anatumia ndumba, ni mazingira yake masafi, yeye mwenyewe ni msafi, ukichanganya na ukarimu, kwa hiyo lazima afanye biashara. Kwa hiyo kwenye kipindi hichi ambacho tuko kwenye mfungo kwa Kwaresma na Ramadhan, basi wale wapishi tujaribu, iwe majumbani, iwe sehemu za biashara, iwe popote pale ambapo ni sehemu ambayo tayari inahusisha maswala ya jiko, maswala ya kupika, basi ni muhimu.
Ni kweli.
Na muhimu zaidi chakula cha moto, iftari ya moto.
Kweli.
Yaani hilo ni la muhimu sana, iftari ya moto.
Hilo nalo la msingi.
Kuna wafanya biashara mnauza iftari, mnawakera wateja wenu. Mtu unaenda unakutana chakula kimepoa, ukimuuliza unajua umechelewa.
Mtu umefunga kutwa nzima, alafu mtu unaenda unapewa chakula kimepoa, jamani, sio kweli.
Hey. Watu wanapenda chakula cha moto. Usimpe mtu chakula ambacho kimepoa. Iftari iwe ya moto ndo ina raha, mtu ashindwe mwenyewe. Lakini unafika pale na mbio zako nyingi za mwengo, unafika pale unakuta chakula kimepoa. Wewe si una 7 dish wewe. Si kuna namna ambavyo huwa mnaweka kule chini chakula kinakuwa ukipashi kwenye microwave, lakini kile chakula kinakuwa kina moto. Sasa kinachowashinda ni kitu gani? Basi
Na hata kama huna wewe ni mamalishe wa kawaida, mtaji wako bado ni mdogo, kuna namna ya kuweza kukeep chakula kikawa cha moto na ukampa mteja wako kile ambacho anastahili kukipata. Mnaanza kutafuta wachawi. Wateja siku hizi hawaji, wakija hawarudi.
Chakula chako unapika kizuri, iftari yako ya moto, uji wako haujaungua, manake wengine wanaunguza mpaka uji.
Msafi.
Ukiusikia ule uji unausikia kabisa kama una ukoko.
Ukimaliza hapo kiungulia sasa. Hey.
Kiungulia mnatia tu viungulia. Mnaopika chai za maziwa, mtupunguzie kutuwekea vanila. Mnatuwekea vanila zingine zinakuwa sio za chai. Manake vanila zina aina, kuna za juice, kuna za ice cream, kuna za vitu gani.
Kwa wenyewe hawaelewi.
Mtu anakujazia mivanila mpaka chai inakuwa chungu. Mtu anakujazia custard, okay sawa, ndo aina ya mapishi.
Jamani.
Manake chai ya maziwa sometimes unaweza ukaweka matashtiti ya kuongeza custard kwa mbali, yani ikawa kama nzito. Wengine mnazidisha.
Unakuwa kama uji. He!
Ile ladha tena ya chai inapotea.
Ila watu wana vituko. Inaondoka kwa sababu custard yenyewe ni nzito. Sasa ukiiweka nyingi, yani ile chai inaenda na tokota mpaka inakuwa nzito kabisa.
Inakuwa uji.
Ni kama ule uji wa ugali. Unajua uji wa ugali unavotokotea ule. Unataka kusonga ugali. Sasa ndio unafanya cha namna ile. Kweli tunataka tunajua una matashtiti, una manjonjo, una ubunifu. Weka kidogo tu hiyo custard yako. Weka vanilla kwa mbali, tone tu kwa mbali.
Kuna hawa Umi, kuna hawa wanazidisha viungo na kuna hawaweki viungo kabisa. Kuna mmoja siku kaenda sehemu analalamika chai inanuka ng'ombe.
Apika chai chukuchuku. Chai inanuka ng'ombe dada. Yale maziwa. Kuna wengine ambao wanatumia maziwa ambayo sio ya dukani, kwa sababu maziwa ya dukani kidogo wanakuwa kama wameshayaweka sawa. Kuna yale maziwa ambayo yanatoka fresh kutoka kwa ng'ombe mwenyewe.
Original kabisa.
Jamani, yale maziwa huwa yana harufu, kusema ule ukweli. Kwa hiyo ili kukata ile harufu lazima uwe na vikorombwezo, uwe na hiliki, uwe na mdalasini, uwe na karafuu, unaweka kwenye chai yako. Viungo, kiungo kisikike, mtu anakunywa chai, anaenjoy chai yako mpaka kijasho chembamba kinamtoka. Lakini mwenzangu atuletea chai chukuchuku. Chai inanuka vile vile kama inatoka kwa ng'ombe, fresh kabisa. Hapana jamani, msitufanyie hivyo. Sasa mpaka Ramadhani ikisha ama huu mfungo ukisha itakuwaje? Si mtakuwa mmetuchosha sana. Ukipika maharage ya nazi basi ile nazi isikike. Sio umepika maharage ya nazi kama vile umetia mafuta tu ya mawese. Tupikieni maharage ya nazi, maandazi tuyasikie ya nazi, tunasikia andazi kuli laini lina nazi. Kama umetia samli yako pale tuisikie kabisa ile samli kweli andazi laini. Wenyewe watu wa Mombasa wanaita maamri.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.